Amefikiria ukubwa wa Mungu, akafikiria adhaba ya Mungu, akafikiria na hali ilivyo mtu baada ya kufa itakavyomfika, kama Saidina Uthman ibn Affani anasema katika hali ambayo inayotisha sana ni hali ambayo itakaomfika mtu atakapokuwa kaburini yeye peke yake. Kaburini panatisha sana, kwa sababu utakuwa uko peke yako kaburini, ima na amali zako mbaya au ima na amali zako njema. Kwa hiyo kaburini kule kunatisha sana, hakuna mto, hakuna godoro, hakuna shuka, ni kiza totoro, na uko peke yako na amali yako tu uliyoifanya. Kwa hiyo kaburini kunatisha mno. Katika mwahala ambapo panapotisha ni kaburini. Ama katika mahshar, watu baada ya kutoka makaburini wakafufuliwa, wakaenda katika uwanja wa makaburi, anasema kuwa ijapokuwa mtu kutokana na matendo yake mabaya anaweza akasozwa akapelekwa mahala pabaya motoni, lakini atakuwa na watu wengine. Lakini kaburini utakuwa peke yako, ni mahala ambapo panapotisha. Sasa ile hali ile ukaifikiria na ukafikiria ukali wa Mungu, adhaba ya Mungu, basi jicho likalia kwa sababu ya kumhofu Mwenyezi Mungu. Mtu huyo ambaye aliolia, basi mtu huyo hatuguswa na moto wa Jahannam. Sio unalia kwa sababu umenyimwa sinia la wali kupewa, unanyimwa kwa sababu unalia kwa sababu kupewa mgao wa hela, au unalia eti kwa sababu kupandishwa cheo, eti unalia eti kwa sababu umeteremshwa cheo.